Nyumba hizi ukiziona ndani ndio utaamua wewe uite gorofa au uitaje. Lakini kwa upande wa nje ndo zinaonekana hivi. Hapa ni zikiwa zimepangwa kama apartment. Lakini nyumba hizi zinafaa sana kwa wale wanaoanza maisha, wale wanaojenga nyumba za kupangisha pamoja na wale wanaojenga nyumba za Airbnb. Lakini kama tayari una nyumba kubwa, nyumba hii unaweza ukaijenga pembeni kwa ajili yako. Na hiyo ilikuwa ni kwa upande wa nje, lakini kwa upande wa ndani nyumba hii ni smart sana. Acha tuingie ni kuoneshe moja kwa moja. Ukifungua tu mlango unatokea sebuleni. Sebule yetu haina mambo mengi, ni pahala tu pa kuketi ambapo ni ngazi moja kushuka chini. Wakati huo huo kwa upande mwingine huku kuna jiko pamoja na dining. Unaweza ukapata picha namna gani eneo dogo linapangiliwa vizuri na kuleta mantiki. Muda mwingine tunahitaji eneo dogo ambalo limepangiliwa vizuri. Kwa upande wa hapa ngazi zimejikunja ili kupata vishelf kadhaa, na kwenye kona pale ni kaofisi ka nyumbani. Na hiyo ilikuwa ni kwa upande wa chini, lakini kwa upande wa juu ndipo tunapopata sehemu ya kuweka kitanda. Sehemu hii ni kubwa, kama hapa ni kitanda cha 6 kwa 6 ikiwa na shelfu ukutani. Wakati huo upande wa kushoto ni choo pamoja na bafu, na kufanya nyumba yetu ikiwa imekamilika huduma zote muhimu. Lakini ukija kwa upande wa sebuleni utaona sebule ni ndefu kwenda juu, na urefu wa sebule kwenda juu ni miongoni mwa mapambo ya siku hizi. Na nyumba yetu umeweza kuiona nje na ndani. Nyumba ndogo, nyumba nzuri. Unaweza ukashare na rafiki yako pia ili apate kuona. Karibu Jenganasi.